Dr. Rose Rwegasira, Katibu Tawala Msaidizi, sehemu ya uchumi na uzalishaji, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro. Leo tumezindua kampeni ya kugawa miche ya miti ya karafuu, miti ya matunda na viungo mbalimbali katika halmashauri ya wilaya ya Morogoro kwa lengo la kuwapa wananchi wetu waweze kupanda miti ambayo ni miti yenye faida. Miti hiyo wanatakayoipanda itakuwa inawapa faida kama kipato, lakini pia watakuwa wanatunza mazingira. Uharibifu wa mazingira umechangia sana mambo ya mvua kutokuwa nzuri, lakini pia maji kukosekana katika maeneo mbalimbali ya mji wa Morogoro na maeneo mengine. Kwa hiyo tukaona tuna haja ya kutunza mazingira kwa kutumia miti yenye faida ili mwananchi basi aweze kunufaika na ule mti anaoupanda. Na akipanda mti wenye faida maana atautunza kwa ajili ya kuja kupata kipato hapo baadaye. Lakini wakati anatunza ule mti pia mti utakuwa unahifadhi mazingira. Kwa hiyo leo tumepanda miti katika huu mto Mbezi kwa lengo la kuwafundisha wakulima namna ya kupanda miti mbalimbali kwa lengo la kutunza vyanzo vya maji katika mlima huu wa Morogoro. Kwa hiyo tunawatoa wito kwa wananchi hasa wa kata ya Kinole na kata zingine kwamba leo tumewapa hii miche ya mikarafuu bure katika miche 7,000. Tunaomba wakipewa hii miche basi wakapande kwenye vyanzo vya maji na katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kuhifadhi hayo mazingira ili tuweze kutunza mazingira yetu na tusije tukaharibu vyanzo vya maji na kusababisha upungufu wa maji katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Morogoro ambao tunategemea maji katika milima hii ya Uluguru, lakini pia katika mikoa ya Pwani na mikoa ya Dar es Salaam pia tunategemea maji kwenye milima hii kupitia mto Ruvu. Kwa hiyo ni waasi sana wananchi wa kata hizi za Kinole wapokee mradi huu kwa mikono miwili na waweze kuitunza miti hii ili baadaye isipate manufaa ya uhifadhi wa mazingira katika wilaya ya Morogoro.
Sawa, una neno lipi sasa kwa wadau ambao wamejitolea hii miche kutoka maeneo tofauti tofauti, una lipi la kuambia, kwa sababu wameona changamoto wakaamua kuitumia pia kwa ajili ya kuweza kunufaisha jamii?
Kwanza kipekee nashukuru shirika la WWF pamoja na SAGCOT Tanzania kwa kukubali kutupatia hii miche kwa ajili ya kugawa kwa wananchi bure, kwa sababu wao wanahusika na masuala ya hifadhi ya mazingira, na walipoona sisi tunahamasisha wakulima kupanda miche, wao pia wakahamasika, wakaona basi ni budi waweze kutoa hiyo miche kwa ajili ya kuwapatia wakulima wetu waweze kuipanda bure. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kujitoa kwao na kutupa hii miche 20,000 ya karafuu na matunda, na tunaomba pia wadau wengine ambao wanaweza kutupatia miche kwa sababu mahitaji ni makubwa. Wananchi ambao walikuwa maeneo hapa ni wengi sana na wote wana ari ya kupokea miche. Kwa hiyo bado tunahitaji miche mingi sana. Kwa hiyo kama kuna wadau wengine ambao wako tayari kutupatia miche kwa ajili ya kutunza mazingira, basi tunawaomba wafanye hivyo, watuletee miche. Tumesikia pale mtaalamu anasema kuna mahitaji ya miche 1,000,000 ya mikarafuu, na leo tumegawa miche 20,000, bado ni kidogo. Kwa hiyo bado tuna mahitaji makubwa sana ya kupata miche ya matunda na viungo mbalimbali. Tunaomba wadau wengine pia watunge mkono kwa lengo la kutunza mazingira katika mkoa wetu wa Morogoro.
Kwa majina naitwa Evans Manyanda Jambishi, ni afisa kilimo kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro. Leo hii tupo hapa katika kata ya Kinole tukiwa na zoezi moja tu la ugawaji wa miche ya miti ya viungo hususan mikarafuu. Itakumbuka kwamba mnamo mwaka jana mwezi Oktoba, ofisi yetu ya mkuu wa mkoa iliitisha kikao cha wadau wa maendeleo ya kilimo katika mkoa wetu, na moja ya ajenda ambazo zilikuwa zinazungumzwa ni hususan wakulima wanavyoathiri mazingira kwa kilimo cha huko milimani. Tunazo programu mbalimbali ambazo zinatunza mazingira kama za kupanda miti ya aina tofauti tofauti, lakini iligundulika kwamba miti hiyo haitunzwi. Lakini tukiwafikiria zaidi kwamba tukileta miche ya miti ambayo ina manufaa kwao na itatunza mazingira, itasababisha kwamba mkoa wetu utakaa imara katika mazingira. Katika muktadha huo, tulifikiria kutafuta miche ya mikarafuu ambapo mkulima atapanda na ataitunza kwa sababu itamletea faida, kwa sababu ni fedha. Hivyo basi leo hii tunazindua miche takriban 20,000 kutoka kwa wafadhili wetu wa WWF Ambayo tunakwenda kuwagawia wananchi bure ili waweze kupanda katika mashamba yao na katika maeneo ambayo yanaweza kuwa na athari za kimazingira, hususan pembezoni mwa mito.
Kwa majina naitwa Happiness Minja, ninafanya kazi na Shirika la Mazingira Duniani WWF ofisi za Tanzania, ambapo makao makuu yake yako Dar es Salaam. Kutokana na kuongezeka kwa uharibifu katika mazingira yetu pamoja na kukauka kwa vyanzo vya maji, sisi kama WWF katika miradi yetu ambayo tunaitekeleza hapa katika Tanzania, tuliona kwamba kuna uhitaji wa kuweza kuhifadhi hii wa mazingira na vyanzo vya maji katika nchi yetu, ambayo inapelekea kukauka kwa mito, ukataji miti. Sisi kama WWF tuliona kwamba kuna hitaji kubwa la kuweza kurudisha uoto wa asili, kuweza kurudisha miti katika hali yake ya kawaida, kuweza kuongeza wingi na ubora wa maji katika maeneo yetu. Hivyo basi tuliona kupitia mradi huu ambao unaitwa Africa Sustainable Investment and Infrastructure Program kuweza kutoa ufadhili wa kuweza kununua miche ya karafuu, zao la karafuu pamoja na miche ya matunda, kuweza kutoa kwa wananchi bure katika eneo hili la Morogoro vijijini kwa ajili ya kuweza kupanda kando kando ya mito, kando kando ya vyanzo vya maji ili kuweza kuhifadhi mito yetu, pia kuongeza wingi na ubora wa maji. Tuliweza kuchagua kata hii ya Kinole kwa sababu vyanzo vingi vya maji vimepita hapa. Tuna chanzo chetu cha maji kinachoanzia kule Koronganya Tegetero, kimepita katika eneo hili la Kinole. Tumeona pia ni eneo ambalo ni muhimu sana potential kuweza kufanya uhifadhi, kuweza kurudishia uoto wa asili katika miti, kuweza kupanda miche ya karafuu, kuweza kuhifadhi mazingira pamoja na kuongeza wingi na ubora wa maji.
Kwa majina naitwa Gadiel Mao, mimi nafanya kazi na SAGCOT. SAGCOT tunafanya kazi tukishirikiana na wadau mbalimbali, wadau wa maendeleo pamoja na serikali. Katika zoezi hili la uzinduzi wa ugawaji wa miche ambayo imetolewa na wadau wetu WWF, SAGCOT tukishirikiana na serikali pamoja na hao wadau wa WWF tumefanikiwa kusambaza hiyo miche 17,000 ambayo itasaidia katika kutunza mazingira, lakini pia katika kutunza vyanzo vya maji. Kama tunavyojua, maji sosi yake kubwa yanatokea huku mlimani, na huku mlimani ndio sehemu ambapo maji yanalisha kule mjini. Kwa hiyo SAGCOT tukishirikiana na hao wadau tunafanya hili zoezi la kutunza mazingira na kufanya Morogoro yetu iweze kuwa ya kijani mazingira. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi tukishirikiana na hao wadau mbalimbali kwa kutoa elimu, lakini pia kwa kushirikiana nao katika swala zima la utunzaji huo wa mazingira.
Na itajengea kuweza kuwapeleka watoto mashuleni, lakini pia itatusaidia kwenye mazingira. Mle mtoni mtu hawezi kwenda kukata mti tena, kwa sababu ule mti ukiukata, maana yake ukiupanda mwingine hadi miaka 5 6 ndio uzae, unakuwa umepata hasara. Kwa hiyo tunashukuru watu wa WWF kwa mfumo ambao sasa wamekubali na wameanza kutuletea miche takribani 20,000. 10,000 ya kwanza imefika na 10 nyingine iko hapo njiani inafika, na tunaendelea, wananchi wako hapo kwa ajili ya kupokea miche kwenda kupanda mashambani. Lakini pia halmashauri ya wilaya kupitia sisi madiwani tuliliona hilo toka mwanzo, tulijadili na tunaendelea na mpango huo, nao miche imeanza kuja kwa ajili ya kuwagawia wananchi waliokuwa kwenye maeneo hayo. Sasa hii ya WWF ni miche ambayo tutaanza kupanda pembezoni mwa mto Mbezi wote, kutoka chini juu ulikotoka mpaka bondeni unakoelekea. Hao wote wanaolima pembeni ya mashamba hayo lazima na tumeweka wananchi wapande miti hiyo kwa ajili ya kuhifadhi, ili maji tuweze kuyatumia wakati wote na aweze kuwasaidia wenzetu wa mikoa ya Pwani na Dar es Salaam, kwa sababu mto Ruvu ambao unatumika Pwani na Dar es Salaam na Morogoro yenyewe ndiyo hiyo inatoka katika kata ya Kinole na Tegetero. Kwa hiyo himizo langu kwa wananchi, kwa kuwa kwanza tunahifadhi mazingira, lakini tunajenga kipato ambacho tunaweza kuwalipia watoto zetu ada na wakaenda mashuleni bila kufikiria kwamba mwaka huu siwezi kukosa hela. Kwa mfano mwaka huu bei ya awali iliuzwa wakati wa kivuno iliuzwa 12,000, lakini hivi sasa wamekuja kununua wale waliohifadhi wameuza karafuu hadi 20,000 kwa kilo. Kwa hii inawajenga wananchi katika uhifadhi waweze kupambana zaidi. Kwa hiyo nishukuru halmashauri ya wilaya kwa pambano, na nishukuru watu wa WWF na wahisani Wazidi kutuongeza miche, kwa sababu hilo kuja bado tunaona michache na wananchi wengi wananifuata diwani, tunaomba na sisi kila mtu sana anahitaji apande miche ya mkarafuu.
Asante. Kwanza mimi jina langu naitwa Swalehe Shomari Abedi, natoka kijiji cha Kalundwa. Natoa shukrani sana kwa kupewa miti hii ya zawadi. Miti hii wakati nitapoipanda, kwanza nashukuru. Siku za nyuma nilikuwa na ndoto lini nitapata mkarafuu nipande ili unisaidie. Bwana, kwa bahati serikali imetufanyia jambo zuri, imetuletea miti napanda hiki ambacho ni kipato changu mimi mpaka kizazi changu hapo baadaye. Nashukuru sana, zaidi ya kusema hakuna. Ili nashukuru sana serikali pamoja na Mama Samia, serikali yetu hii kwa kutuletea zawadi. Huku mche hupate 2000 kijijini. Leo nimepata bure 2000 ya bure, nitaufanyia kazi tena itakuwa.
Kisha kwamba
Shomari. Ni mzaliwa wa kata hii ya Kinole, kitongoji cha Nyange, kijiji cha Tandai. Kwanza nashukuru sana serikali na hawa wafadhili waliotuletea huu mradi wa miti. Najua itakuwa ni hamasa kubwa sana kwa wananchi na wana shauku kubwa sana, maana tulikuwa tunasikilizaga huko kwa wenzetu. Na baada ya mradi ulipokuja walituambia kwamba mradi utakuja, wananchi wakati tulikuwa tunaandikisha kule wananchi wetu, sisi tukiwa kama viongozi wa serikali za vitongoji, tunawaambia wananchi wetu andikeni majina kwamba watakuja, miti itakuja bure. Walikuwa hawajiamini na hili. Kwa hiyo kwa hili leo limejitokeza kwa watu wa pembezoni ya mto Mkungazi, kwamba itakuwa ni hamasa kubwa sana, watatusimbua sisi viongozi kule waje wazidi kuandika kwa wingi. Na pia hawa watu wafadhili tunawaomba tena, tunawaomba, watu wengi sana wana mashamba yako wazi, na huu mto mnaouona ulioelekea huku mto Mkungazi mpaka mto Sanza mpaka mto Kigogwe, kuna watu wanahitaji hii miti wapande ili kuzuia mmomonyoko, hususani kuwa kuhifadhi twende la mvua. Kwa mfano mnaona hapa ili shamba la huyu mzee mwenyewe ameshakufa toka muda mrefu sana, lakini sasa hivi ametuachia nini kama kumbukumbu. Kwa hiyo huu mfano tunataka tuuige hata huko unakotokea haya maji. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nashukuru wafadhili kutuletea huu mradi, na nahamasisha wenzangu wana Kinole, huu mradi upo, tukipata hii miti tuifanyie kazi, ila tusiibiane jamani. Kwa mfano hapa shule ya msingi Kinole imepewa hii miti, kuna mtindo kwamba unakuja hapa watu wanachomoa wanaenda kupanda kwao. Sio vizuri. Andika jina lako, muone mwenyekiti wako kiongozi anakuandika kwenye ile fomu, muda wako ukifika utapata mti unaenda kupanda shambani.